Nimeitikia wito mkuu.
Ni kitu gani hiki ambacho umefanya? Au umeamua kupingana na sisi ndio?
Mkuu, mbona sikuelewi? Na sijui ni nini ambacho namaanisha kwa sasa.
Najua hujui, lakini unajua fika ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Lakini umeenda tofauti.
Ndio najua. Najua nini ambacho napaswa kufanya. Lakini si uliniambia nikuachie utafanya mwenyewe? Vipi? Umeshindwa kufanya?
Nilijaribu kufanya hivyo, lakini ikashindikana.
Umeshindwaje hapo?
Nilimtuma kijana wangu, lakini mdogo wako akapotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Akapotea?
Ndio amepotea.
Haiwezekani. Mkuu, mimi ninachojua mdogo wangu naye wewe. Sawa. Alafu saa hizi unakuja kuniambia amepotea. Hii ni kitu ambayo sitakaa nikaamini na haitawezekana.
Ningekuwa nimemchukua mimi, ningekuta na kukuambia maneno haya.
Sasa mbona kama unanipa mtihani?
Sio mtihani, ila nakwambia. Sasa basi, mdogo wako amepotea. Na amepotea kama vitu vingine vinavyopotea. Na kinachopotea lazima kitafutwe. Kama asipopatikana, basi jua sadaka yako haijaonekana na wala hujatoa kitu chochote.
Mkuu, sasa unavyoona wewe mimi nitamtafutia wapi? Au nafikiri labda mimi nitaingilia wapi nitoke wapi nimpate?
Nitaangalia cha kufanya. Wewe subiri.
Sawa, nimekuelewa mkuu. Lakini muda wote na saa wote naweza nikamleta mgeni.
Chido! Wa Chido! Chido! Wa Chido, rudisha nguo hiyo.
Mina.
Ha! Warda.
Rafiki yangu nimekumisi sana. Jamani, jamani umeninipa.
Ah, acha uongo.
Serious ninapokuambia. Yaani wada una tabia mbaya sana rafiki yangu nakwambia.
Nimefanya nini?
Yaani umeondoka rafiki yangu, umechelewa kurudi kiasi hichi. Rafiki yangu, yaani huwezi amini. Yaani tangia umeondoka nimeboeka sana. Yaani sana. Ila kwa kuwa umerudi, yaani hapa nina furaha na bashasha, udugu wangu karudi, maana nilikuwa hata sitembei. Kwa kuwa umerudi, nahisi tutatembea wote. Tutapiga story. Yaani nahisi upweke wote utatoka.
Eh, ndo nimekuja.
Kwa hiyo rafiki yangu, unataka kuniambia hautaondoka tena?
Mimi nipo ila nitaondoka.
Wewe tena ushaanza. Sasa rafiki yangu, sasa umekuja tu dakika tu nataka tukuondoka kweli. Ila haina shida, ila nitakumisi. Pia nitakuwa mnyonge sana. Si unajua mimi nimekuzoea pacha yangu.
Mi bado bado nipo. Ila hivi mpenzi wangu yupo?
Yupo.
Kweli?
Yupo.
Sawa.
Kaka, samahani. Unajua kaka, sikuoni kabisa kulifuatilia hili swala la Chituntu.
Yule ni mtu mzima. Atakapoona njia ya kurudi nyumbani atarudi.
Unajua kaka, unavyosema hivyo unakosea. Kumbuka yule ni mdogo wako, na ukiachilia mbali kwamba ni mdogo wako, kumbuka yule pia ni mtoto wa kike. Alafu toka siku ambayo ameondoka mpaka sasa hajarudi nyumbani, na sio kawaida yake, maana hata pia kwenye simu hapatikani. Sasa unavyoniambia kwamba yule ni mtu mzima ameenda atarudi, mimi nashindwa kukuelewa.
Wewe unajiji sana ni nani yake? Mimi ni kaka yake, nimekaa nimetulia. Nishakwambia yule ni mtu mzima. Atakapoona njia ya kurudi nyumbani atarudi.
Unaposema kwamba mimi ni nani au mbona hichi kitu kimeniuma, ukiachilia mbali yule mimi ni rafiki yangu. Ukitoa urafiki, Chituntu mimi namchukulia kama ni mdogo wangu. Yaani Chituntu mimi ndo kila kitu katika maisha yangu. Lakini wewe nashangaa kaka yake ambaye hupo, haujali kuhusu mdogo wako, hujali chochote kwa kinachomhusu Chituntu. Hivi wewe ni kaka wa aina gani wewe? Kaka ni bora ni yule ambaye anajua mdogo wake alipo. Lakini nashangaa wewe kaka upo tu ili mradi umeitwa kaka basi.
Unataka mbawe? Ushasema Chituntu ni mfano mdogo wako. Basi endelea kumfanya mfano mdogo wako. Ya familia hayakuhusu. Na light kama ukiendelea kunifuatilia, unachokitaka utakipata.
Sawa, nimekuelewa. Samahani. Mimi baadaye natoka. Naenda kule kwa kaka.
Sawa, nenda. Mlango sijafunga. Na sio kwenda kurudi kwenda kurudi. Ila kitu kimoja nilichokwambia, ukiendelea kunifuatilia basi tambua ukienda hutarudi, na ukirudi basi nyuma ndo shimo lako. Hautatoka kabisa. Pumbafu.
Nakuja. Ole. Karibu.
Asante.
Mbona uko peke yako? Mtoto kwa?
Mtoto ameenda shule.
Ameenda shule.
Sa Nimeona nimekaa tu nyumbani peke yangu, nimeboeka, nikaona bora tu nije nikupe kampani.
Sio vibaya, unajua kuna muda mwingine unaweza kukaa mwenyewe ukajihisi upweke, kwa lazima utafute watu waweze kukupa kampani. Kwa sidhani kama utakuwa umekosea katika hilo. Ni sawa tu.
Romi, nikuulize swali.
Niulize.
Hivi hapa wewe unakaa na nani? Maana naona kila nikija na kukuta tu uko peke yako.
Mimi hapa kuna mtu naishi naye, sema tunaona mnapishanaga, ndio maana hujawahi kumuona. Kwa kuna mtu naishi naye.
Kumbe unaishi na mtu?
Naishi na mdogo wangu.
Ila wewe, kumbe unaishi na mdogo wako?
Naishi na mdogo wangu. Au ulikuwa unamaanisha watu gani?
Hivyo hivyo tu, hamna.
Basi sawa, ndio hivyo. Kwa hiyo tutakuwa hivyo wote mpaka jioni?
Nipo mpaka jioni. Tutakuwa wote. Au kuna ubaya?
Hapana, sio vibaya, ila naona kama muda umeenda. Kwa hiyo ngoja nikaandae vitu jikoni huko ili niweze kupika tuweze kula. Naona wakati unaenda, sawa?
Na mimi pia najua kupika, mimi nitaenda kupika Romi.
Kweli?
Lakini nitakapoenda kupika nahitaji uwepo jikoni unisaidie.
Sasa twende, tunaanza kwenda.
Kaka, habari za saizi? Vipi habari za saizi? Samani, naulizia kwa mzee Kibata itakuwa ni wapi sasa?
Hapana. Sijaiba nguo. Nilikuwa naziweka vizuri tu.
Da, hii mihadarati kweli. Vijana wadogo mnaharibika kwa sababu ya bangi. Yaani mtu umeshakuwa kama taila vile. Unachoulizwa unacheka.
Sil dunia duara, ila yangu ya pembe mbili.
Kipesile mwanangu,
Maana roho za binadamu.
Mbona unalia? Na kwa nini unalia?
Mama, umerudi?
Sio wakati wa kujilaumu wala kusikitika. Unachotakiwa ni kusimama imara. Mimi nipo, ila naishi kwenye ulimwengu mwingine.
Bado upo?
Ndiyo, naishi kama nilivyokuambia. Wakati wangu wa kufa haujafika, ila wamelazimisha. Hivyo naishi kwenye ulimwengu mwingine. Nadhani umenielewa.
Lakini mama, mimi ndo sababu ya yote. Huenda ningekusikiliza basi usingekufa. Ni ubishi wangu mimi, ndio maana leo yote yametokea haya. Mpaka leo sikuoni mama yangu.
Unachotakiwa kama nilivyokuambia, kusimama imara na ufanye haraka sana kunirudisha. Kikubwa zaidi, unatakiwa nafsi tatu kuziteketeza ili niweze kurudi. Na kingine, baada ya hizo nafsi tatu, yoyote atakijaribu kukuchezea, ruksa kumpoteza. Fanya hima.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitafanya hivyo na sitokuwa na uoga tena.
Sawa sawa, sikukuzoea hivyo kabisa mwanangu. We ni damu yangu. Simama imara, fanya kama nilivyokwambia. Futa machozi yako, kauwashe moto. Mimi naondoka.
Huruma ndo hawana, hawajali hawaoni, yote kwao sawa, hawajali wengine wanaumia, wanapoteza.
Kama foto.
Mdogo wangu huyo, mbona umekuja ghafla?
Ghafla tena. Yaani hamna hata siku ambayo nishai kuja hapa usiongee neno la ghafla. Unajua mpaka unanichosha sasa. Yaani nimekuwa kama ambulance.
Amna, sio hivyo mdogo wangu. Tatizo lako ujio wako haunaga taarifa.
Mimi namshukuru Mungu kaka. Nipo salama. Na kama hivi nimekuja hapa leo nimekuta kakaangu pia na yeye uko salama, yaani uko buheri wa afya. Ila unajua nini kaka?
Vipi tena? Kuna tatizo?
Kule sawa naishi vizuri na furaha na amani. Lakini kuna watu wana roho mbaya.
Kuna watu wana roho mbaya kivipi? Kuna mtu gani amekuonyesha wewe roho mbaya mdogo wangu?
Basi tu yani mtu akishaamua kukuchukia, hata ufanye jema lipi, atakuchukia tu.
Sawa, usizunguke sana, niambie kuna tatizo gani na nani huyo anakuonyesha roho mbaya?
Achana na hayo kaka. Ila kuna jambo ambalo nataka nikwambie.
Sawa, kabla ya kuachana nayo, kama kuna mambo yanaendelea na wanalokuletea roho mbaya, ni bora ungerudi tu hapa nyumbani mdogo wangu.
Sawa, nitarudi. Ila kuna mambo ambayo nataka niweke sawa. Yakishakamilika tu mimi nitarudi nyumbani. Ila kwa sasa hivi niache kwanza. Kaka, toka ile siku ambayo umeondoka na Chituntu mpaka hivi leo Chituntu hajarudi nyumbani.
Hayamini macho kuwa wewe ndo unaniliza.
Unajua unanishangaza, maana siku ile nimemrudisha mimi mwenyewe na nikaagana naye pale nje kwao. Sasa unavyoniambia kwamba Chituntu hajarudi, unakuwa unanipagawisha mdogo wangu.
Ni kweli unalozungumza, kwa sababu hata Chituntu alipokuja kupisha pale hodi nilimsikia na aliniita Fina na mimi nikamuitikia. Lakini cha kushangaza natoka nje simuoni Chituntu. Na kibaya zaidi sasa kaka, yaani kakake na Chituntu hana hata wasiwasi. Yaani hana wasiwasi, hana hofu wala mashaka. Yaani hicho ndio kitu ambacho kinazidi kunumiza mimi kichwa. Yaani najaribu kumueleza, labda kuongea naye, labda nimuone mwenzangu atachukulia jambo hili action gani, lakini hakuna. Aizidi pungundo kwanza anazidi kunipa vitisho. Mara ananiambia wewe ukiondoka hapa usirudi tena, sijui mara hii nyumba sijui ndio itakuja kuwa shimo lako. Yaani nazidi kuvurugwa kakaangu, sielewi.
Ili jambo haliwezekani mdogo wangu, na mimi siwezi kulifumbia macho, maana yani nimpoteze Chituntu hivi hivi naangalia, siwezi nikalifumbia macho kabisa. Lazima tulifanyie kazi mdogo wangu, lazima Chituntu apatikane, haiwezekani.
Yaani kwenye hilo swala la kusema kutolifumbia macho, yaani mimi niko bega na bega na wewe. Tutajua mwanzo mpaka mwisho wa hili tukio au hii tatizo ambalo limemkuta Chituntu. Maana mimi mwenyewe sielewi, nimebaki yani hapa niko katikati, sielewi naanzia wapi. Yaani sijui. Yaani mpaka nimeamua nije hapa kakangu, tujue tunafanyaje kuhusu swala la Chituntu.
Sawa mdogo wangu, usihofu, maana mimi siwezi kumpoteza Chituntu. Nimpoteze Chituntu ndo kwanza nimempata. Sawa, nitalifanyia kazi.
Kaza na wewe. Unashangaa shangaa nini? Ile gorofa au?
Siogopi, tulia, mimi najua tu.
Nini sasa? Hem, tulia basi. Samahani mkuu. Huu unaimuona mbele yako hapa ni kijana mpya ambaye anahitaji kujiunga katika chama chetu.
Sawa sawa. Lakini kama unavyonijua, huwa sipendi vijana waoga wale wenye roho ndogo.
Mimi sina uoga. Mimi sina uoga wala roho ndogo. Mimi uchawi hia hia. Uchawi naupenda kutoka moyoni. Tangia watoto wangu naupenda uchawi. Mimi siogopi hata kufa, niko tayari hata kufa yani. Lakini uchawi naupenda.
Jikaze basi na wewe. Usijielezee sana utaharibu.
Sawa. Kijana, ni kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka ukaamua kujiunga na sisi?
Mimi vingi tu vimenivutia. Napenda uchawi kutoka moyoni, napenda mnavyofanya fyu fya fyu fya. Sometimes umeingia dukani, fyu fya. Napenda sana kutoka moyoni, napenda mno.
Sawa. Square. Kuna vitu nitakwambia. Pia kuna vitu nitakupa vya kumpa huyu jamaa. Umenielewa?
Umekuelewa mkuu.
Je, mkuu nimepita?
Kaza.
Simwambie ili ajue.
Takuja kuharibu. Samahani mkuu. Ana degedege huyo. Tulia basi.
Mimi napenda. Kwa hiyo tunaweza tukaondoka kama hivi?
Nataka uondoke kama hivi.
Ndio.
Unapenda?
Eh.
Ina.
Ina shida.
Majani, penzi lako moyoni ametapakaa. Majani, penzi lako moyoni ametapakaa. Siri za moyo wangu unanifichia, eti deamelove unanidekeza. Ninaponuna moyo unaniliwaza. Usingizi mtamu nikiwa na wewe, umenifuta damu machozi, asante we.